Ni mkutano ambao wa SADC. Kama mnavyokumbuka kwamba mwaka jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipewa wenyekiti wa SADC. Baada ya hapo kumekuwa na mikutano kadhaa kwa kadhaa imekuwa ikifanyika Tanzania. Kwa mara ya kwanza mkutano huu unafanyika Zanzibar. Ni mkutano ambao unahusu masuala mazima ya kuchukua tahadhari kuhusiana na masuala ya maafa. Leo hii ni kikao cha makatibu wakuu. Kawaida katika mikutano hii kunakuwa na kikao cha wataalamu, ambao kikao cha wataalamu wao wanatayarisha hizi ajenda na baadaye kuangalia katika masuala maadhimio ya vikao vilivyotoka, alafu baadaye kutayarisha document kama ni ushauri kwenda kwa mawaziri. SADC ina wanachama wa nchi 16 na kati ya nchi hizo 16, nchi 15 zimeshiriki katika mkutano huu, na kwa uzoefu ni idadi kubwa ya washiriki katika mikutano kama hii, ikiwa angalau uwe na wanachama 11, lakini sisi tumepata wanachama 15. Kwa nini umefanyika Tanzania na hasa Zanzibar? Kumekuwepo na jitihada kubwa Tanzania na Zanzibar particular imekuwa zikichukuliwa kutokana na kuweka tahadhari, kuchukua tahadhari inapotokezea masuala ya maafa. Ni nyote mashahidi, Zanzibar kama ni kisiwa tumekuwa tukipata maafa zaidi yatokanayo na bahari, ambapo watu wamekuwa mameli yamekuwa kizama na matokeo yake imekuwa ikipelekea vifo vya watu wengi. Lakini mbali na hiyo, tumekuwa tukipata maafa ambayo yanasababishwa zaidi na masuala mazima ya mvua, kwa maana mafuriko nayo pia yanapelekea kuondosha maisha ya watu, lakini pia kuharibu miundombinu na kadhalika. Na katika maeneo yote haya kumekuwa na jitihada kubwa kama ni nchi imekuwa zikichukua. Kwanza, suala la maafa limekuwa ni suala la kisheria kwa kwetu sisi. Tuna kamisheni maalum ambayo inahusiana na masuala ya maafa, lakini baada ya kwamba kisheria, lakini kumekuwa na jitihada. Mtakumbuka kwamba serikali ya Zanzibar kwa makusudi, baada ya matukio yale ambayo yameweza kutokezea, imeweza kuinvest kwa kununua boti 5 za kisasa kwa ajili ya uokozi. Kwa hivyo hivi sasa hivi swala linapotokea la maafa yote katika eneo la bahari lina uwezo wa kuweza kwa haraka zaidi kuweza kuokolewa. Lakini mbali ya hiyo kwamba Zanzibar pia kupitia mradi wake wa Zanzibar Salama imenunua drones hizi ambazo hizi drone ni ndege maalum ambazo zinatembea bila rubani. Zile drones zinasaidia inapotokea aina yote ya maafa za baharini kuweza kwenda na kuweza kujua eneo hasa lilipotokea maafa, kwa sababu inatuma picha na matukio yote ya eneo ya pale. Kwa hivyo baada ya kutuma ile picha, kwa hivyo zile boti ndo zinaenda zinajua moja kwa moja linaenda kwenye eneo gani. Na katika kurahisisha hivyo ndo maana ukakuta kwamba kuna vituo vitatu vya uokozi vimejengwa. Ukienda pale KMKM, Nungwi na Pemba kipo kimoja mkoani. Lakini mbali katika eneo hili maafa mengine yamekuwa yametokezea na zaidi kwenye mwaka 2017 pale kwa unahusiana na masuala ya mafuriko, na utakuta kwamba jitihada sasa hivi za Zanzibar ilizozichukua katika kujenga mitaro ile ya kuweza kuondosha yale mafuriko.